Haya maswala haya ya ndoa sijui nini sijui kwa nini ndio maisha eh?
Ndio maisha hayo, huwezi kuyakwepa, hayo huwezi kuyakwepa.
Haya, huyu anasema mume sasa, sijui anasemaje mume, si mchumba hii itakuwa, lakini utaona swali lilivyo. Anasema mume akimtolea mke posa alafu akamkuta anazini, ana haki ya kumkamata ugoni?
Kama hajawa mume, ukitoa posa tu haujakuwa mume.
Ehe.
Posa yani mume anafanywa mtu kuwa mume au mke wa mtu kwa tangazo la ndoa basi. Iwe posa imetolewa hela haikutolewa, kwa sababu watu wanaweza wakaoana wakalipana mahari baadaye. Kwa hiyo mwanamke hauzwi, yani watu wasichukulie kwamba kutoa mali ni kununua mke. Mke hauzwi, ile unayotoa ni zawadi tu. Ujurahunna imetajwa jina hilo kwamba ile ni kama zawadi kwa ajili ya huduma atakazokupa yule mwanamke kule nyumbani, kwa sababu katika maisha ya kawaida tunaona mwanamke ndiye anayemtii mwanamume. Ndio mafundisho ya Islamu yanavyosema, na hata tunaambiwa ya kwamba hata katika kuhudumia mwanamume ndio mwenye ruhusa ya kumtuma mke wake, yani anayo mandate. Sijui kwa Kiswahili tunahitaji mandate, ni kama madaraka fulani ya kuweza kumtuma mke wake, na anatakiwa atii. Kwa hiyo unapotoa mahari ni kama zawadi na sio unamnunua. Sasa katika mila zetu za Kibantu, mke anaonekana kama anauzwa, na ile posa unayotoa inakuwa ni kama ndio bei ya mwanamke yule. Na ndio maana ukienda kama Usukumani kule unakuta mwanamke akiwa mweupe idadi ya ng'ombe inazidi, idadi ya ng'ombe inaongezeka.
Ah, ulishawahi kwenda?
Watu wanaoa, rafiki zangu wanaoa kule, alafu Wasukuma wale si watu wangu wa karibu sana, na kule kwao nimekaakaa sana.
Eh. Ah.
Kwa hiyo wanao wanasema kabisa kama mwanamke ambaye hana rangi rangi nyeupe anaolewa kwa ng'ombe labda 10, basi mwenye rangi nyeupe huyo hata ng'ombe 25 watatolewa.
Mm. Mm. Eh. Yaani inakuwa mara mbili na nusu.
Sio mchezo bwana.
Ah?
Mwanamke mweupe Msukuma kwa mwanamke mweupe anaingia bei kubwa.
Eh.
Kwa hiyo inakuwa kama anauzwa, na yule mwanamke akirudi nyumbani anakuwa hana uhuru wowote.
Ah.
Anaweza kutandikwa, anaweza kupigwa hata tena hizo nani jamii zote kutoka kule kaskazini, kutoka pale Usukumani mpaka kule Ukuriani.
Ah. Naam, naam, naam. Mm. Eh.
Tabia ndio hiyo.
Sasa.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa hana madaraka, yani kama ni mtumishi tu. Sasa hiyo sio Islamu.
Naam.
Islamu mwanamke ni mwenza wa maisha.
Mm.
Sio kwamba ni mtumwa wako na nini, anakutii kwa sababu wewe ni kiongozi tu wa familia, lakini sio maana yake ni mtumwa kwako, unaweza kumfanya unavyotaka. Hapana, anazo haki zake na kuna mipaka ya kumtendea, na yeye pia ana mipaka yake kwa mume wake. Kwa hiyo hiyo ieleweke.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ukitoa mahari, ukitoa sijui nini posa. Hakuna posa katika Islamu, kuna mahari. Na posa inayoitwa posa ni ule uchumba, kwamba umeshapeleka taarifa za uchumba. Na ukikuta taarifa za umepeleka taarifa za uchumba, maanake tayari yule ameshatangazwa kuwa ni mchumba wako. Utakapomfumania maanake unatakiwa uchumba ufe, maanake si mwaminifu, hawezi kukufaa.
Sio mwaminifu huyo. Eh. Naam, naam, asante.